Mpaka sasa hivi kwa Tanzania tukizungumzia masuala ya media, of course kuna media nyingi sana, yani zile online media, lakini pia radio, televisions, magazeti, of course ni vya kutosha au ni ya kutosha sana kwa upande wa nchi ya Tanzania. So media ambayo pia imekuja kivingine ikazua headlines kinoma noma mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukiingia ni yenyewe tu ndio inaozungumziwa na nini na nini. Sijui kama imekuja kitofauti, ila mimi naona imekuja kitofauti, that's why ndio maana wengi wameipenda, wengi wanaendelea kuizungumzia. So Crown Media ni media ambayo ni ya Mfalme Alikiba, president wake ni official Alikiba kabisa. Umeona? So msanii pia kutoka Tanzania juzi kati hapa alizindua hii Crown Media. So Crown Media imekuwa ni media ya kwanza Afrika kujaza watu zaidi ya 20,000 kwenye tamasha moja pasipo redio kuwa hewani. Imagine, redio haipo hewani lakini wale mashabiki na wafuatiliaji wa Crown Media kwa ujumla walihudhuria au walikuwepo kwenye hilo tamasha ambalo pia lilikuwepo hapo pasipo redio kuwa hewani kabisa. So kwenye usiku wa tarehe ya 15 kuamkia tarehe ya 16 Jumanne 2024, of course Crown Media ilifanya tamasha la kupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Muheza, na hii ilikuwa tu ni kushirikiana na ofisi ya mbunge pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya wilayani hapo, na kulipa jina au jina la ili tamasha likaondoka kama wana wa Hanu Hanu, umeona? So wana wa Hanu Hanu bwana, si ni kwa kama nakosea kosea hapo inakuwa sio kitu poa sana. So kumbuka Crown Media ilizinduliwa rasmi tarehe 9 ya mwezi wa 3, lakini haikuwa hewani kabisa katika kipindi chote ambacho pia ukiachana na akaunti za kwenye mitandao, I mean Instagram, umeona, lakini pia kwenye mitandao mingine kama TikTok, kuwepo kuendelea kufanya kazi au kuendelea kuonesha matukio mbalimbali ya kijamii ambayo pia zilizoweza kufikiwa. So umeona kwa upande huo kwenye media mpaka sasa hivi tunaona imekuwa ni zinaenda viral sana kwa upande wa akaunti za Crown Media, kuwa na zaidi ya watu milioni 3 hivi mpaka sasa hivi. So yeye ni kimnukuu Alikiba ambaye pia ni president wa Crown Media kwenye uzinduzi wa Machi 9, yeye alisema Crown Media sio media mpya. Tunaingia kwenye soko lenye ushindani tukijiamini na tutawashangaza. Umeona? So hivyo. So maneno haya yametimia of course baada ya historia hii kuweka usiku wa tarehe 15, na usiku huo huo Crown FM 92.1 ilizinduliwa kwa staili iliyowavutia mamilioni ya Watanzania duniani na wana Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Sasa mimi nadhani unaweza ukaisikiliza Crown FM ukiwa Dar es Salaam na Zanzibar pekee kwa sasa hivi. Nadhani baadaye baadaye hivi itaanza kupaa sasa na kupenya mpaka huku kwetu Arusha tuisikilize kwa umakini. So hiko ni kitu ambacho pia nadhani ulikuwa ukifahamu. Hii ndio moja kati ya media ya kwanza, sio kati ya, ila ndo media ya kwanza Tanzania na Afrika kujaza zaidi ya watu 20,000 kwenye tamasha moja pasipo redio kuwa hewani kabisa. Umeona? Komenti yako hapo chini inahusika, chochote niandikie hapo, mimi nitakuja kukisoma. Hapa ni Kiswahili TV, naitwa Simon.